أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. QAF والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. صدق الله العظيم.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث والتمسك بكتاب الله والدعاء إلى الخير والدلالة على الهدى ابتغاء مرضات الله تعالى وثوابه وقربه. سورة قاف مكية. إلا ولقد خلقنا السماوات. Hii inaitwa Suratu Qaf na imeshuka Maka, ila neno lake Mwenyezi Mungu walaqad khalaqna samawati wal ardha al-aya. Aya hiyo famadaniya, jumla ya aya za sura hii 45 aya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qaf au qafa au qafu, yote ni viraa hivyo. Mwenyezi Mungu anajua muradi wake kwa neno hilo qaf, nini kakusudia. Lakini pamoja na hivyo ni kwamba qaf ni jina la jabal ambalo jabali hilo limeizunguka ardhi yote aliyoiumba Mwenyezi Mungu. Lau kama unakadiriwa kwenda upande wowote unaokwenda, basi utagota kwenye jabali hilo, hakuna njia ya kuendea tena huko. Lakini pamoja na hivyo, nyuma ya jabali hilo kuna umam, watu wengi wanaoishi humo, na huko kuna majabali mengine madogodogo vile vile. Hivyo ndivyo inavyosemwa, wallahu a'lamu bilhaqiqa. Walqurani almajid, na hapa kwa Qurani tukufu. Ma amana kufaru Makka bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muqsamun alayhi ni hiyo. Walqurani almajid ni qasam. Mwenyezi Mungu anaapia nini? Anaapia hawakuamini makafiri wa Maka kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal ajibu anjahum mundhirun minhum, bali waliona ajabu kwa ajili ya wao mwonyaji akiwa katika wao, maana mtu jinsi yao sio malaika, ani rasulun min anfusihim yukhawifuhum an-nara ba'da al-ba'th. Faqala al-kafirun hadha shay'un ajib, hili jambo la kustaajabiwa. Aidha mitna wa kunna turaba, hivi tutakapokufa tukawa ni mchanga, nurjau, tutarudishwa tena duniani au tutarudishwa tena miili yetu. Dhalika raj'un ba'id, Huko ni kurudishwa kuliko mbali mno na akili. Akili hazikubali hilo. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh. Mwenyezi Mungu anasema tumejua sisi kiasi ambacho ina kila ardhi katika wao. Wa indana kitabun hafidh, na kuna mbele zetu kitabu chenye kuhafidhi kila kitu. Qad alimna ma tanqusu al-ardu taakulu minhum wa indana kitabun hafidh huwa al-lawhul mahfuz fihi jami'u al-ashya'i al-muqaddara. Bal kadhabu bil haqqi lamma ja'ahum, bali walikadhibisha haki ikiwa haki yenyewe ni Qur'an zamani ilipowajilia. Fahumu wao fi sha'ni nabii sallallahu alayhi wasallam wal Qur'an fi amrin mariji, wako katika jambo la mvurugiko, yani multarib. Qalu marratan sahirun wa sihrun wa marratan sha'irun wa shi'run wa marratan kahinun wa kahana. Kwa hivyo wao katika jambo lenye mvurugiko. Afalam yandhuru ila samai fawqahum kayfa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Hivi hawatazami biuyunihim mu'tabirina biuqulihim hina ankaru albatha, hawaitazami mbingu iliyokuwa juu yao namna tulivyoijenga bila amad, pasi na nguzo. Wazayannaha, na tukaipamba bilkawakib. Wama laha min furuji, haina hiyo mbingu pasuko. Shuququn taibuha, pasuko ambazo zinaweza zikaitia aibu hiyo mbingu. Wal ardha madadnaha, na ardhi nayo tumeitandika. Ma'tufun ala mawdhi ila samai, sababu mahali pa ila samai ni nasbu, kwa hivyo ni ma'tufun ala mawdhi ila samai. Kaifa madadnaha dahaunaha ala wajhi almai, namna tulivyoitandika juu ya maji, yani bahari. So, walqaina fiha rawasi, tukatupa juu ya ardhi majabali. Jibalan tuthbituha, majabali ambayo yataithibitisha ardhi isiyumbe. Fiha min kulli zawjin bahij, mna ndani ya hiyo ardhi kula namna nzuri ya mmea. Zawjin bahij, namna nzuri ya mmea. Ayubhaju bihi lihusni, namna ambayo hufurahiwa kwayo kwa ajili ya uzuri wake.
Tabsiratan maf'ulun la ay fa'alna dhalika tabsira, tabsiran minna wa dhikra tadhkiran likulli 'abdin munib raja'in ila ta'atina. Ni maonyesho na makumbusho kwa kula mja mwenye kurejea kwenye taa yetu. Wanazalna minas samai maa, pia tukateremsha kutoka katika mawingu maji, mubarakan kathira albaraka, faambatna bihi jannat, tukaotesha kwa maji hayo mabustani, wa habbal hasid, na tumba ya mmea wenye kuvunwa, yani wa habba zar'i alhasid almahsudi. Wanakhla basiqat tiwalan halun muqaddara. Wanakhla basiqat, kwa nini na halun muqaddara? Liannaha waqta alimbat lam yakun tiwala, wa afradaha bidhikri lifarti irtifaiha wa kathrati manafi'iha, walidhalika shabbaha sallallahu alayhi almuslima biha. Na mitende iliyo mirefu, laha tal'un nadid, ina makole yenye kupandana pandana. Laha tal'un nadid, mitende ambayo ina makole yenye kupandana pandana. Mutarakibun ba'dhuhu fawqa ba'd rizqan lilibad, kwa ajili ya riziki kwa waja. Wa ahyaina bihi baldatan maita, pia tukaihui au tukauhui kwa mvua hiyo mji uliokufa, yani mji uliopatwa ni ukame. Yastawi fihi almudhakkar walmuannath, ile maita. Fihi nadhar bianna maitan fa'lu wa fa'lu la yastawi fihi almudhakkar walmuannath, wa innama yastawiyani fi fa'il. Fasawabu anna at-tadhkira bi'tibari kauni albalda baladan au makanan, kadhalika alkhuruj. Basi ndio kama hivyo kutoka makaburini ambako mnakukanusha, fakaifa tunkiruna. Walistifhamu litakriri walmaana annahum nadharu wa alimu ma dhukira. Kadhabat qablahum qaumu nuhin wa ashabu ras wa thamud wa ad wa fir'aun wa ikhwanu lutin wa ashabu al-aika wa qaumu tubba kullun kadhaba ar-rusul fa haqqa wa'id. Walikadhibisha kabla yao qaumu Nuh, ta'nithu al-fi'li limaana qaum, kwa maana yake ni jamaa, na watu wa Ras.
Hiya bi'run kanu muqimina alaiha bimawashihim ya'buduna al-asnam wa nabiyuhum qila Handhalatu ibn Sufyan, Handhalatu ibn Safwan wa qila ghayruhu. Hao ashabu ras, asli ya rasi ni kisima, unafahamu. Kwa hivyo wao walipelekewa mtume, ikiwa kuna kauli ya kuwa ni huyo Handhala ibn Safwan, qila ni mwingine, qila ni Shuaib. Sawa. Na Thamud ambao ni qaumu Saleh, na Ad ambao ni qaumu Hud, na Firaun, na jamaa wa Luti, na watu wa Aika ay al-Ghaida qaumu Shuaib, na jamaa wa Tubba huwa malikun kana bil Yaman aslama wadaa qaumahu ila al-islam fakadhabuhu. Kama tulivyosema tumemtaja darasani. Kuna ikhtilafu kwa yeye ni mtume au alikuwa ni rajulun salih. Kullun, wote, kula wamoja katika hao waliotajwa, kadhaba rusul, waliwakadhibisha mitume ka Quraish, fahaqa waid, ikapasa yani makamio yangu, yani wajaba nuzulu ladhabi ala aljamii fala yadhiqu sadruka min kufri quraishin bik afaayina bilkhalqi alawwal, kwani hivi tulichoka kwa lile umbo la kwanza? Pale tulipoumba mara ya kwanza tulichoka? Ai lam na'ya bihi fala na'ya bil i'ada, hatukuchoka kwa umbo la kwanza, kwa hivyo hatutachoka kwa kurudisha tena kuwaumba watu. Bal hum fi labsin min khalqin jadid, bali wao katika matatizo na shaka na umbo jipya, wa huwa albathu, pana matatizo ya kufufuliwa. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mwenyezi Mungu anasema tumemuumba mtu na sisi tunajua halum bitakdiri nahnu, tunajua lile ambalo tuwaswisu tuhadithu bihi nafsu, lile ambalo inalizungumza nafsi yake. Ma nuwaswisu bihi, ma tuwaswisu bihi, albau zaida litadiya wadhamiru lilinsani, na hali ya kuwa sisi tuko karibu na yeye zaidi bililmi, kwa kumjua, si ukaribu wa hisi. Min habli lwarid, kuliko mshipa wa shingo. Alidhafa lilbayan, walwaridan irqani bisafhatai lunuq. Mmoja ndio warid, ni mishipa miwili iliyo katika pande mbili za shingo. Sawa. Na mbele yao kuna ile unaoitwa watin, kuna watin na warid.
Watini ni mshipa vile vile ulioambatana na moyo. Idha qutia mata sahibu, ukikatwa mshipa huo mtu anakufa. Ule ndo unaoitwa nini? Watini. Na hii ni waridi. Idh yatalaqa almutalaqiyan anil yamini wa anil shimali qaid. Kumbuka wakati wanapothibitisha malaika wawili wenye kukutana, almuwakkalani bil insan, idh yatalaqa almutalaqiyani, kumbuka watakapoyathibitisha malaika wawili wenye kukutana, wenye kuwakilishwa kwa yote anayoyatenda mtu. Ayakhudhu wa yuthbitu almutalaqiyan ayaktuban fi sahifai alhasanati wasayiat, yaktubani ma ya'maluhu an yamini wa an shimal qaid, kuumeni na kushotoni wamekaa malaika hao. Anil yamini, kuumeni, wa anil shimal, na kushotoni, minhu, kuumeni kwake na kushotoni kwake, qaid ay qaidan, wa huwa mubtadaun khabaruhu ma qablahuma, ile qaid ni mubtada, khabari yake ni ile anil yamini wa anil shimal. Sawa. Ma yalfidhu min qaul, hatamki mtu neno, illa ladaihi raqibun atid, ila wako mbele zake malaika mwenye kuhafidhi na malaika mwenye kuhudhuria. Kwa hivyo hilo kula moja ni jina la yoyote katika malaika wale, kula mmoja ni raqibu, kula mmoja ni atid. Raqibun, hafidhun, atidun, hadhirun, wa kullu minhuma bimaana almuthanna. Sawa. Wajaat sakratul maut ghamratuhu wa shiddatuhu bilhaqqi min amri al-akhirah. Itakuja yani shida ya maut, ghamratuhu wa shiddatuhu, itakuja bilhaqi min amri al-akhirah, italeta haki katika jambo la akhira. Maana yake mauti yatadhihirisha lililo haki, haki ile aliyokuwa akiikataa mtu kabla ya kufa itadhihirishwa ni mauti. Ndo wajaat sakratul mauti bilhaqi min amri al-akhirah hatta yarahu almunkiru laha iyana wa huwa nafsu shidda. Dhalika, hayo mauti, ma kunta minhu tahid, hukuwa wewe na hayo mauti mwenye kukimbia, watafza. Wanufikha fi sur, pataviviwa katika sur, lilba'thi, dhalika yaumul waid, hiyo ndio siku ya makamio, lilkufari biladhabi, Wajaat kullu nafsin, itakuja katika siku hiyo kula nafsi ila almahshar maaha saiqun, nayo ina mchungaji, malakun yasuquha ilaihi, wa shahid, na ina kula nafsi shahid yashhadu alaiha biamaliha, wa huwa alaidi wal arjul wa ghairuha. Ataambiwa kafir, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wewe ulikuwa kule katika dunia katika kughafilika na haya yaliyokushukia wewe leo. Fakashafna anka ghitak,